Hili lingine kubwa la migogoro kati ya wakulima, wafugaji na hifadhi zetu. Hili kwa sehemu moja nitalibeba kama hili linalohusu mipaka Kagera Nkanda huku, kile kilichoahidiwa kiwekewe mpaka, tuondoe ugomvi usio wa lazima. Kwa kweli hili haliko sawasawa. Yaani mkulima, najaribu tu kufikiria, anakwenda anaandaa shamba, anamaliza, anatafuta mbegu zake za mahindi, anaenda anapanda, yamekuwa, anaenda anapalilia, imefika wakati wa kuvuna, anakwenda kuvuna mahindi yake. Ndio watu wa TFS wanaingia hapo, wanasema hii haramu, alafu wananyang'anya mazao ya wananchi. Walikuwa wapi? Kwa hili nitamtafuta waziri mhusika. Hapana. Lakini hata nyinyi viongozi wa mkoa, yani kweli, yani mkuu wa wilaya haoni hivyo? Au tunaenda kutafuta tu hasa uhasama na wananchi? Lazima tuweze kwenda kuwaelekeza vizuri, unless yani early intervention wangewazuia kabla hata hao wakati wanaanza kulima, lakini bado wametumia effort zote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, msimamie mikutano ya mabaraza ya biashara katika mikoa, katika wilaya. Wewe ni mwenyekiti baraza la biashara katika mkoa, kaa tu. Wakuu wa wilaya nao ni wenye viti wa mabaraza ya biashara katika wilaya. Hawa hawa wafanyabiashara wetu ambao tayari wameshawekeza, kaeni nao. Yaani tena hao wanaowekeza katika mazingira ya Kigoma wakati bado ndio tunafanya jitihada za kufungua mkoa, ni watu wa kulea. Mkawapokee vizuri kwenye maofisi. Hao ndio watakuwa wasemaji wa kuimarket Kigoma. Hata kama yuko tayari kwa sasa kuleta lijenereta lake, lakini anasema bwana, ukienda pale uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya watakupokea, watafanya hivi. They know these constraints.